Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmi din, amma ba'd. Kitabu chetu Manhaju Salikina ambacho kimeandikwa na Sheikh Abdurrahman Ibn Nasir As-Saadi, mwalimu wa Sheikh Uthaymeen Allah mrehemu. Tunaenda direct na mukaddima wake. Sheikh aliposema bismillahir rahmanir rahim, wa bihi nasta'in, alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi. Wa bihi nasta'in, yani tunaomba msaada kwake yeye ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, shukrani zote kamilifu zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Nahmaduhu, tunamuhimidi yeye Allah. Wanasta'inuhu, na tunamuomba msaada. Wanastaghfiruhu, naye ndio tunamuomba msamaha. Wanatubu ilaihi, na tunatubia kwake subhanahu wa ta'ala. Wanaudhu billahi min shururi anfusina, na tunajikinga kwa Allah kutokana na shari za nafsi zetu. Yaani tunajikinga kwa Allah shari za nafsi zetu zisije kutugusa. Wasayiati a'malina, na pia tunajikinga kwa Allah tusije kuanguka katika makosa kunako matendo tunayoyatenda. Man yahdillahu fala mudilla lah, yule aliyemuongoza Allah hakuna kumpoteza. Pana kitu anaitaga katika aksamu za hidaya, panakuwaga kuongoza mtu, yani mtu kuongoka kwa taufiki yake Allah, na pako kuongoka na pako hidaya kumlingania mtu aweze kuongoka. Kwa hii hapa man yahdillah wanaita hidayatu tawfiq, yani yule aliyewafikishwa na Allah akawa Muislamu, hakuna mwanaweza kuja kumtoa katika Uislamu, hakuna mwanaweza kuja kumpoteza. Yule ambaye Allah alimtakia kupata uongofu hakuna wa kumpoteza. Waman yudlil fala hadiya lahu, na yule ambaye kapotea, yule ambaye Allah amemwacha kwenye upotevu, hakuna mtu mwenye anaweza kuja kusema eti anamuongoza kama Allah bado hajataka. Hakuna mwenye anaweza kuja kumwafikisha kumuongoza, haiwezekani. Kama jinsi Allah amesema, man yahdillahu fa huwa almuhtadi, yule aliyemuongoza Allah huyo ndio aliyeongoka. Waman yudlil fala tajida lahu waliyan murshida, na yule ambaye kampoteza hakuna mwenye anaweza hawezi akampatishia wa kumuongoza. Ama baad, nadhani hivyo. Waman yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah, na nashahidilia ya kwamba ninakiri ashahada maarufu al-iqraru bil-lisan wa bil-qalbi, ni kukiri kwa moyo na kwa ulimi. Maana nakiri kwamba hakuna abudiwaye kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, ambaye hana mshirika katika ibada zake, na nashahidilia kwamba Muhammad ni mja wa Allah na yeye Muhammad pia ni mtume wa Allah. Sifa zake mbili hizo, ni mtume na ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama baada ya hayo tuliomaliza kuyazungumza, baada ya hayo tuliomaliza kuyasoma kuyasema, maana katika utangulizi, fahadha kitabun mukhtasar, hiki ni kitabu kidogo, resume ambacho kilifanywa kwa ufupi, na hii bila shaka ni mukhtasar katika madhhabu ya Imam Ahmad ibn Hanbal, kwa sababu shekhe amekuwa kwenye madhhabu ya Imam Ahmad ibn Hanbal, na hapa ametuwekea resume ikhtisar ya mambo ya fiqhu kwenye kitabu cha madhhabu ya Imam. Kwa hiyo hadha kitabu mukhtasarun fil fiqhi, hiki ni kitabu cha ufupisho kwenye masala ya fiqhi, yani ni mukhtasar min kutubi alhanabila fil fiqhi, ni resume, ni ufupisho kutoka kwenye vitabu vya Hanabila kunako masala ya kifiqhi. Na Sheikh rahimahullah hichi kitabu amekikusanya kwa ajili ya wale matulabu ilmi wenye kuanza kusoma. Kwa hiyo kuna masala ameweka ndani ya hichi kitabu, lakini yako kinyume na misimamo ya Sheikh. Kwa kuwa amevinukuu kutoka kwenye vitabu vya fiqh ya Hanbal, akaweka hivyo hivyo kwa ajili ya kurahisishia wanafunzi. Lakini pana wakati fulani unautana venye ametaja mwichi kitabu sio ndo msimamo wake yeye. Yeye anakuwa na msimamo mwingine kinyume na vile alivyoviandika ndani ya hichi kitabu. Kwa hiyo usisome hichi kitabu alafu wakati uko unazungumza masala ukasema eti na ndo msimamo wa Sheikh Abdurrahman Saadi kwenye kitabu chake Manhaju Salikin. Hapana, hichi kitabu yamekusanya tu, pana vile ambavyo ndio viko sambamba na msimamo wake na pana vile ambavyo vipo kinyume na msimamo wake, ila akaweka tu. Anasema Shekhe, jamaatu fihi baina almasaili wa dalaili, katika kitabu hiki nimekusanya masala ya kifiqhu pamoja na dalili za masala hayo ya kifiqhu. Bimaana hapa anakusudia hapa kwenye dalail aladillatu shar'iyya, anakusudia dalili zilizokuwa za kisheria. Waqtasartu fihi, na nikatosheka ndani yake au nikaishia ndani ya hichi kitabu, ala ahami al-umur, kunako yale mambo ya muhimu, wa a'dhamiha, na yaliyokuwa makubwa, wa a'dhamiha naf'an, na yaliyokuwa yenye manufaa makubwa, lishiddati dharura ila hadha almawdhu'i, kwa haja kubwa ambayo inahitajika kunako maudhui hii au katika nukta hii. Wa kathiran ma aqtasiru ala an-nass idha kana al-hukmu fihi wadiha, na mara nyingi nilikuwa nikitosheka kwa dalili inapokuwa hukumu yake ipo wazi. Bimaana kama ni hadithi anahitaja hadithi, kama ni aya anahitaja aya, ikiwa kwamba ipo wazi inatosheleza masala hayo ya kifiqhu. Nini maana yake? Bimaana mfano tuseme masala kuhusikana na kutawadha, kuosha viungo, kuosha mikono, kuosha, analeta tu aya basi, anakuwa ameshamaliza kutaja viungo. Hadetaye hachambui kuzungumza tu unaanza kuosha hivi unakwenda hivi unakwenda hivi, anakupa tu hiyo dalili basi, shehe anaishia hapo. Kwa nini alikuwa akifanya hivyo? Lisuhulati hifdhihi wa fahmihi ala almubtadiina, ili pawe urahisi wa kuhifadhi na kuifahamu hii fiqhu, bimaana hii matni, ala almubtadiina, kwa wale ambao ndio wanaanza kusoma, pawe urahisi wao wa kuhifadhi. Lianna alilma, kwa sababu elimu. Hapa Shekhe rahmatullahi alaihi anaanza kutuonesha sasa alilmu maana yake nini. Anatuambia alilmu maarifatu lhaqi bidalilihi, ni kuijua haki kupitia dalili yake. Elimu ni kuijua haki kutokana na dalili. Ndiyo maana talibul ilmi, yule mwanafunzi ambaye yeye jukumu lake ni kuhifadhi hifadhi tu yale aliyopewa bila kujua hichi kitu dalili yake imetokea wapi, huyu hatuwezi tukamwita kwamba ni alim. Huyu hayumo katika ahlul ilmi, atabaki kuwa tu talibul ilmi. Au wale maamuma wa misikitini, unampa tu masala hichi kitu ni haramu, hasindi kujifanya kwamba naye ameshakuwa shekhe, ameshakuwa msomi. Aa, kwa sababu gani? Kwa sababu yeye hicho chenye anazungumza hajui dalili yake, na washatambia alilmu maarifatul haqi bidalili, elimu ni kuijua haki kwa dalili yake, ndio ilmu. Bimaana alim huwa alladhi ya'rifu alhaqa bidalili, alim ni yule anayejua haki kupitia dalili yake.
Haya, tunaendelea. Ndio maana Ibn al-Qayyim rahimahullah akasema katika mashairi yake, idh ajma'a al-ulama'u anna muqallida, kwamba wanazuoni wote wamekubaliana kwamba muqallida, kawaida wanadamu katika upande wa ilmu wako aina tatu, pako alimun pamoja na muttabi'un pamoja na muqallid. Alimu ni msomi, muttabi'un ni talibul ilmi ambaye anafuata dalili, anasoma, anafanya bahthi, vitu kama hivyo. Alafu muqallid ni yule ambaye hana elimu wala sio talibul ilmi wala hajui hata kupekua dalili wala nini, yani wale wa maamuma wa kawaida kawaida ndio anaitwa muqallid. Alimun wa muttabi'un wa muqallidun. Kwa hiyo Sheikh anasema idh ajma'a al-ulama'u anna muqallida, wanazuoni wote wamekubaliana kwamba yule mwenye kuiga linnasi, mwenye kuiga watu, kal a'ma huma akhwani, ni mfano wa kipofu, wote ni wandugu. Wal ilmu ma'rifatu lhuda bidalilihi, na elimu ni kuijua haki kwa dalili zake. Madhaka wa taqlidu mustawiyani, basi mwenye kujua ilmu kwa dalili yake na muqallid hawawezi wakawa sawa. Kwa hiyo Sheikh akamaliza taarifa ya neno alilmu, akafika anafuatisha neno alfiqhu. Kwa kuwa kitabu chetu ni alfiqhu, kwa hiyo inabidi ashareheshe fiqhu maana yake nini. Alfiqhu kawaida maana yake kwanza kwenye lugha ya Kiarabu bimaana alfaham, kufahamu. Ama kwenye wanazuoni wa fiqhu sasa wanasema maarifatul ahkami shar'iyya ni kujua hukumu za kisheria. Alfar'iyya, alfar'iyya bimaana za kimatawi, branch zisizokuwa za misingi. Kujua hukumu za kisheria za matawi, bimaana hapa tukishasema za kifariia bimaana masala ya aqida yanakuwa yametoka yemo. Biadilatiha, kupitia dalili zake, ni kujua masala ya kisheria ambayo sio ya misingi, sio ya usulu, sio ya itikadi, kupitia dalili zake. Tunakwenda haya. Kama fiqhu ni kufahamu hukumu za kisheria kupitia dalili, kumbe pana haja tujue sasa hizo dalili ni zipi. Sawa, pana haja tujue hizo dalili ni zipi. Sheikh aliposema biadillatiha, kutoka kwa dalili zake au kwa dalili zake, yani dalili zake nini? Dalili za hizo ahkam. Unapotoa hukumu ujue na dalili ya hiyo hukumu. Mathalan, ukisema hichi kitu ni haramu, ujue na dalili ya uharamu wa hicho kitu. Hichi kitu ni sunna, ujue dalili ya usunia wa hicho kitu. Hichi kitu ni makruhu, ujue dalili ya kuonyesha kwamba hicho kitu ni makruhu. Hiyo dalili yake sasa utaijua wapi? Hapa ndo pana kitu anaitaga Shekhe ametutajia vitu vinne katika wana wa usulu fiqhi, al-adillatu sharia. Pako kitu ambacho anaitaga dalili za kisheria. Hizi adillatu sharia zimegawanyika mara mbili, pako ataklifia pamoja na alwadhiya. Ataklifia ndio zile dalili ambazo zinahusikana na mwanadamu aliyekuwa mukallaf, ambaye sheria inamhukumu, sheria inaanza kumtazama, ambazo hizo ni ahkamu, sio adila. Hizo ni ahkamu sharia. Ahkamu sharia pako taklifia na wadhiya. Ataklifia nadhani shekhe atakuja kuvizungumza huko chini baadaye, sisi tusivigusi, tutavifika kwa maana najua vipo hapa, sisi twende tu penye tunafikia. Hapa shekhe anatuambia al-ahkamu sharia, tumesema tutakuja kuona baadaye. Hizo ahkamu sharia unalazimika mtu kuzijua biadillatiha, kupitia dalili zake. Dalili zake kivipi? Dalili zake ni zipi? Hapa katika wana wa usulu au watu wa fiqh wana kitu wanaita al-adillatu sharia. Hizi adillatu sharia bi maana dalili za kisheria, pako zile adillatu sharia ambazo ni muttafaqun alaiha, wanazuoni wamekubaliana kwazo.
na pako ambazo ni mukhtalafun fiha, wanazuoni wameikhtilafiana kwazo. Shekhe hakutaka kuleta zile zenye watu wameikhtilafiana kwazo, akatuletea tu zile ambazo muttafaqun alaiha, wamekubaliana kwazo, ambazo zipo nne. Ndio hii hapa ameanza akatuambia ya kwanza alkitabu biadillatiha min alkitabi wa sunna wal ijma' wal qiyas sahih, akatuletea hizi nne. Pako zingine, lakini hizo zingine pia ziko na ikhtilafu kubwa. Sasa shekhe akatosheka tu na hizi ambazo wanazuoni wamekubaliana kwazo. Ya kwanza alkitab. Alkitabu bimaana alquran, ndio makusudio ya neno alkitab. Alquran inafahamika kwamba ni maneno yake Allah, kalamullah, ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, lafdhan wa ma'nan, kimatamshi ni maneno ya Allah, hata kimaana ni maneno ya Allah, almanqulu naqlan mutawatira, ambayo yamenukuliwa kutoka kwa wengi kuja kwa wengi, yani yamenukuliwa sio kwa na shaka, kunukuliwa tu kwa mtu mmoja mmoja. Nazala bihi Jibril, nazala bihi Jibril ala nabii sallallahu alaihi wasallam, Jibril aliyateremsha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni kitabu al-Quran. Kwa hiyo masala unapoyazungumza dalili yake unaitoa ndani ya Quran. Akasema wa sunna, na kwenye sunna maarufu, maana ya neno sunna tunavyofahamu, aqwalu nabii sallallahu alayhi wasallam wa af'aluhu wa iqraruhu, ni yale maneno ambayo mtume anayasema au vitendo ambavyo mtume anavyovifanya au kitu mtume ameona kinatendeka akakikalia kimya, au masahaba wamekisema mtume akakisikia akakikalia kimya. Hivyo vyote ndivyo tunavyoviita sunna. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Nisa'i aya ya 59 amesema, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah, farudduhu ila Allah wa rasuli, mtakapozozana kwa kitu chochote kirejesheni kwa Allah na kwa mtume, ila Allah wa rasul, na kwa mtume, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, kama mnamwamini Allah na mnaamini siku ya mwisho. Na kadhalika Allah aliposema katika surati Shura aya ya 10, wa makhtalaftum fihi min shay'in fahukmuhu ila Allah, na chochote na kile chochote mtakachoikhtilafiana ndani kwacho, kitu chochote mtakachoikhtilafiana kwacho, basi hukumu yake muirejeshe wapi? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo alkitabu wa sunna, hivi vitu viwili ni ijma, ni dalili mbili ambazo wanazuoni wamekubaliana kwavyo. Kisha panakuja al-ijma ambayo ndiyo ya tatu, nadhani hivyo. Al-ijma, ijma nini maana yake? Ijma maana yake ittifaqu ulamai al-asri ala amrin min umuri dini, wanazuoni wa zama moja kukubaliana kwa jambo miongoni mwa mambo ya dini. Pametokea jambo fulani, hatuna nalo dalili, hatujapata dalili yake ndani ya Qur'ani wala ndani ya hadithi, lakini wanazuoni wote wakakubaliana kunako hukumu ya kitu fulani, basi hicho kitu inakuwa ni hoja. Na dalili yake ijmaa iko wapi? Allah aliposema waman yushaqiqi rasula kwenye suratu Nisa'i, waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, yule atakayemukhalifu mtume baada ya kubainikiwa na uongofu, wayatabi'i ghaira sabili almu'minina, na akafuata njia isiyokuwa ambayo Waislamu wamekubaliana kwayo, bimaana wale wasomi wakubwa wakubwa wamekubaliana kwayo, nuwallihi ma tawalla, tutamwelekeza huko penye anaamua kuelekea yeye, wanuslihi jahannama, na tutamtosa kwenye moto wa jahannama, wasaat masira, na ni mafikio yaliyokuwa mabaya. Kwa hiyo ijmaa pia ni moja katika dalili. Mtu unaweza ukamwambia nipatie ushahidi kwamba hichi kitu ni haramu, akakwambia ijmaa, wanazuoni wamekubaliana kwacho kwamba ni haramu, basi inakuwa ni haramu hicho kitu. Suala la nne ni alqiyas. Alqiyas kwa Kiswahili tunasema kipimo. Qiyas tunasema ni kipimo. Kuna vile vitu ambavyo havina dalili ndani ya Qur'ani, havina dalili ndani ya hadithi, havina dalili ndani ya ijma, lakini unakutana viko na hukumu katika hukumu za kisheria. Kumbe inabidi hivyo vitu tujue vimechukuliwa kwenye dalili ipi. Lazima tujue vimechukuliwa kwenye dalili ipi. Kuna vile ambavyo unakutana tumevichukulia katika dalili ya qiyas. Sawa? Qiyas maana yake hamlu far'in ala aslin fi hukmin bijami'i bainahuma, ni kuchukua faru tawi kulipeleka kwenye asili kunako hukumu inayovikusanya vyote, ndo qiyas. Na qiyasi kusema itimie ina nguzo zake, iko na arkani zake. Hizo nguzo zikikamilika, basi inajuzu kufanya qiyas. Sawa? Nguzo ya kwanza ya qiyas pako alfar'u, alaslu, alhukmu. Sawa? Pamoja na nyingine ni alilla. Alfar'u, alaslu, alhukmu, alilla. Unazielewa? Arkanu alqiyas, nguzo za qiyas, yani kusema mpaka mtu ufikie kufanya qiyas, kupima. Bwana, kama hichi kitu ni haramu, basi na hiki kitakuwa ni haramu. Kusema ufanye hiyo qiyas hivyo, lazima hizi nguzo zieneze. Alfar'u wal-aslu wal-hukmu wal-illa. Alfar'u ni tawi, ndio kile kitu ambacho hakina dalili ndani ya Qur'an wala ndani ya hadithi wala ndani ya ijma, hakina dalili, ndio alfar'u. Alafu al-aslu ni kile kitu ambacho kiko na dalili. Al-aslu ni kile kitu ambacho kiko na dalili. Alafu al-hukmu ni hukumu ya kile cha asli, hukumu ya ile dalili. Na ndio tuko tunatafuta sasa hukumu ya hii faru. Maadamu tuko na hukumu ya asli, tutatafuta hukumu ya faru. Kisha al-illa bimaana sababu, bimaana ile faru na hii al-aslu vinakutania wapi? Al-hukmu, hukumu. Naam. Al-hukmu ni hukmu, haram, sunna, wajibu, mubah, vitu kama hivyo. Sawa? Sasa sisi tuko na faru ambayo ni tawi, tumesema ni chenye hakina dalili, na tuko na asli ambacho ni kitu kiko na dalili. Alafu tuko na al-hukmu, bimaana hukumu ya hichi kitu chenye dalili. Hiki kitu chenye kiko na dalili, hukumu yake imetajwa nini? Unaelewa hapo? Alafu tunakuja al-illa, sababu. Sababu gani ambayo itakuja kukutanisha hii faru na hii aslu? Hiyo ndio tutakuwa tuko tunatafuta. Sawa? Haya, mfano kusema ipate kueleweka. Katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, vitu ambavyo vilikuwa vinatumika kama ilivyokuja kwenye hadithi Mtume anapozungumzia masala ya riba, sawa? Alburru bilburri, ngano kwa ngano, sawa? Mimi nikikupa kilo moja ya ngano na kukopesha, hauna chakula, nakupa kilo moja ya ngano, wewe siku utanirudishia, inabidi nirudishie kilo moja ya ngano, sawa? Bimaana wewe nikikwambia nakupa kilo moja ya ngano, wewe utanirudishia kilo moja na nusu ya ngano, ile nusu ya juu tena kuwa ni riba. Kwa unasikia kwamba vile hii ngano imeshakuwa na dalili, sawa? Na ukizidisha kwenye ngano unapata nini? Dhambi, juu inakuwa imeshaingia kwenye riba, inakuwa ni haramu. Sasa suala linakuja, je, mchele unaweza ukaingia kwenye riba? Hakuna hadithi ilitaja mchele, hakuna aya imetaja mchele, lakini tunatazama sasa, ona kama hii ngano inaingia kwenye riba, basi na mchele unaweza ukaingia kwenye riba. Kivipi? Tunapimia tu, tunachukua hii hapa, tunapima huku. Haya, tuone kwanza kama vinaenea zile nguzo za kiasi kama zimekamilika kwenye huyo mchele. Kitu cha kwanza, al-aslu, Kile chenye kiko na dalili. Tumeona tuko na ngano, sawa. Hukumu ni nini? Inaingia kwenye riba. Na hapa chenye tunataka kupimia iko ni kitu, chenye tunataka kupima ni kitu gani? Ni mchele. Mchele na ngano vinakutania mkitu gani? Vyote ni chakula, vyote vinapimwa. Maadamu vyote ni chakula na vyote vinapimwa, basi mchele na wenyewe unaingia kwenye riba. Kwa hiyo dalili ya kuonyesha kwamba mchele unaingia kwenye riba ni dalili gani? Qiyas. Hakuna aya, hakuna hadithi, hakuna ijma, ni qiyas wamefanya, ndio dalili yake. Sasa mtu anakuja anakuambia mimi kama sijapata dalili ndani ya Qur'an au ndani ya hadithi ya kuonyesha kwamba mchele unaingia kwenye riba, mimi sikubali, mchele hamna riba. Huyo mtu anaonekana kwamba vile anakuwa bado hajaelewa masala ya kifiqhu. Naendelea. Kwa hiyo hiyo ni alqiyas iliyokuwa sahihi. Ama sasa kwa nini shekhe ameweka neno as-sahih, alqiyas as-sahih? Alqiyas as-sahih ni hiyo ambayo tunamaliza kuizungumzia mifano yake, sawa. Ila ikija qiyas ambayo inapingana na dalili, qiyas inapingana na dalili, hiyo qiyas haitakuwa sahihi, inafika na kuwa alfasid. Alqiyas sahih kinyume chake ni alqiyas alfasid, qiyasi ambayo sio sahihi, mbovu, hiyo inakuwa haikubaliki, sawa. Nikupe mfano. Mtume sallallahu alaihi wasallama kwenye zakatul fitri ametuwekea watu watoe nini? Chakula, sawa. Lakini madhhab ya Imamu Abu Hanifa yenyewe akasema kwamba hata pesa zinaweza zikatolewa, sawa. Kivipi? Wao wanafanya kiasi, wanasema kwenye zakatul mali vinavyotolewa sawa na vitu tulivyosoma kwenye zaka, hamna penye pale penye wameandika mifugo, ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo, sawa. Unaweza ukaitoa mbuzi yenyewe au usitoi mbuzi ukatoa thamani ya ile mbuzi, sawa. Ikiwa kwenye zakatul mali inakubalika, basi na huku kwenye zakatul fitri tunafanya kiasi kwenye zakatul mali, tutoe pesa badala ya chakula, tutoe tu thamani ya kile chakula ndio tutoe pesa. Tunasema kwamba hii ni qiyasun fasid. Kwa sababu gani? Kwa sababu zakatul fitri ni masala ambayo yako na dalili yake, na hii kiasi yenye unafanya inakuja kupingana na dalili, ndio maana inakuwa sio qiyasun sahih. Haya, hiyo ndio inaitwa alqiyasu as-sahih. Sasa anasema hapa ameishia hizi nne ambazo ndizo hazina tatizo ndani yake, wanazuoni wamekubaliana, lakini pako zingine ambazo zina ikhtilafu. Mathalan, qaulu sahaba, kauli ya sahaba ni hoja ama sio hoja? Hauna aya, hauna hadithi, lakini uko na kauli sahaba fulani amesemaga kitu, hii kauli yake itakuwa ni hoja ama haitakuwa hoja? Je, ni lazima tuitumie? Yani ndio iwe dalili yetu? Mtu unasema hichi kitu ni haramu kwa ushahidi sahaba fulani amesema hivi, au hichi kitu ni halali kwa ushahidi sahaba fulani amesema hivi. Sawa, hayo ndio masala kuna khilafu. Wamoja wanasema kwamba kauli ya sahaba ni hoja, wengine wakasema kauli ya sahaba sio hoja, wengine wakasema kauli ya sahaba ni hoja ikiwa kwamba vile haikupingwa na wengine masahaba. Mathalan, masala ya Uthman ibn Affan aliweka azana ya Ijumaa, ile azana ya kwanza. Je, ile azana tutasema kwamba ni sunna kwa kuwa sahaba ndio aliisema? Kwa hiyo ni masala yako na khilafu, sawa. Pako kaulu sahaba, pako masala yengine ambayo tunasema amalu ahli almadina. Mtume ameishi Madina, baada ya mtume kuondoka, walioishi pale Madina wakifanya kitu, hicho kitu hatuna nacho dalili ndani ya Qur'an wala ndani ya hadithi. Je, kile kitu ni hoja tukifanyie kazi sisi au tukiache? Unasikia masala hii sana kwenda. Mathalan, sala ya tarawehi, sala za sunna, mtume alikuwa anasali rakaa 13, ndivyo alivyokuwa akisali sallallahu alaihi wasallam.
Lakini Imam Malik rahimahullah anakwambia amediriki watu wa Madina wakisali raka kama ni 40, kama ni 23. Swala linakuja, je, mtu akisema tunasali raka 23 kwa sababu watu wa Madina ndio walikuwa wanasali hivyo kile kipindi cha kina Imam Malik, ile inatosheleza kwani hoja ama sio hoja? Masala kuna khilafu. Al-urfu, yani environment, mazingira, ada ya watu inachukuliwa kwa ni dalili ama sio dalili. Mfano sisi tunaona kwamba vile Burundi kikoi ni nguo ya mwanamume. Je, Burundi mwanamke akivaa kikoi anapata dhambi kwa sababu ada yao ni nguo ya mwanamume? Ndio masala yote katika dalili, sio pointi yetu sisi, tutosheke na wenye shehe ametuletea, sisi tukavurugana akili hapa bure. Tunaendelea. Anasema shekhe, wa aktasiru ala aladillati almashhurati khawfa min at-tatwil, na nimetosheka au nimeishia kwa dalili zilizokuwa mashuhur kwa ajili ya kuhofia kurepeza, kurefusha kitabu. Sawa. Wa idha kanat almas'alatu khilafiyya, ikiwa ndani ya hichi kitabu chetu tutaleta masala ambayo ni ya khilaf, sawa. Iqtasartu ala alqawli alladhi tarajjaha indi, natosheka na kaulu ambayo ndiyo yenye nguvu kwangu mimi. Yani shekhe anatosheka tu na kauli yenye nguvu kwake ndo anaweka, haleti zile ikhtilafu. Kwa hiyo usisomi kitu kwenye hichi kitabu ukaja kuniambia ati mbona kwenye kitabu kingine nimesomaga hivi. Shekhe anakuambia analeta yale ambayo ndio msimamo wake yeye. Sawa? Inawezekana ikawa ndio msimamo wake yeye ukawa kinyume na sisi wenye tuko tunasoma hichi kitabu, lakini tunakisoma tupate faida. Tabaan liladillati ash-shar'iyya, kwa kufuatia dalili za kisheria. Yani ile kauli ambayo ni yeye anaona kwake ndio kaulu rajih, sawa na dalili za kisheria. Sawa? Hapa anatuambia shekhe kwamba analeta ile ambayo ndio kaulu rajih kwake yeye, tukote. Lakini pana wakati fulani kwenye vitabu vyake vya nje shekhe anakuwa na msimamo mwingine kinyume na msimamo ambao amerajehesha hapa, kwa sababu ni jambo la kawaida ijtihadi ya mtu kubadilika kwenye masala. Leo unaweza kuona hichi kitu kwamba haifai, kesho ukaona kwamba inafaa. Labda leo umeona haifai sawa na dalili zenye ulikuwa umepata, kesho ukapata dalili nyingine ya kujuzisha yenye nguvu zaidi ya zile za umekuwa nazo, ukabadili msimamo. Sawa? Haya, tabaan liladillati ash-shar'iyyati. Panafuata neno gani? Al-ahkam. Ha. Al-ahkamu al-khamsa. Baada ya kuona adillatu shar'iyya, al-adillatu ash-shar'iyya ambazo ni alkitab wa sunna wal ijma' wal qiyas as-sahih, Sheikh anatupeleka sasa kwenye al-ahkam, kwa sababu tumeona kwenye fiqh ni maarifatul ahkami shar'iyyati, ni kuzijua hukumu za kisheria biadillatiha, kwa dalili zake. Akaanzana na adillatiha, dalili zake. Baada ya kujua zile dalili, ndo anakuja sasa kukuonesha ahkamu ni zipi. Sasa Sheikh anatuambia al-ahkamu al-khamsa, hukumu tano. Kawaida tumesema hizi zinaitwa al-ahkamu shar'iyya, kama gisi tumeona kwenye taarifa ya ile fiqhu, maarifatu al-ahkami ash-shar'iyya. Kwa nukta yetu sisi hapa ni al-ahkamu shar'iyya, ndio nukta yetu, sawa? Na ndio ile ambayo tumezungumza kwamba ahkamu shar'iyya zimegawanyika mara mbili, pako ahkamu au al-ahkamu al-wad'iyatu na al-ahkamu at-taklifiyatu. Al-ahkamu shar'iyya zimegawanyika mara mbili, pako al-ahkamu al-wad'iyya bidad, al-wad'iyatu wal-ahkamu taklifiyya. Havimo kitabu, najua kuna vitafuta. Sawa, ziko hivyo mbili. Al-ahkamu taklifiyya ndio hizo ambazo shekhe atakuja kuzungumzia. Ama al-ahkamu al-wad'iyya shekhe hakuizungumza kwa sababu labda ameona kwamba sina nafasi yake ya kuizungumzia, lakini ni mambo ambayo yanatumika sana kwenye fiqhu, na mtu ukitaka kuyasoma kwa mapana na marefu inabidi urudi kwenye vitabu vya usulu alfiqhi. Allah tuwafikishe kuwa na elimu yenye manufaa.
Hii al-ahkamu alwadhi'iyya ukichunguza zinaweza zikawa kama tano hivyo. Ahkamu sharia si ahkamu taklifia si ni tano, na ahkamu alwadhi'iyya hivyo hivyo. Unazijua lakini hujui kama ndio sisi zinaitwa. Jua hata ushakuwa mufti na ukupa mufti. Haya, tunaenda ahkamu alwadhi'iyya. Pako asababu, sababu ya kitu, asbabu za kufanya kitu. Pako asababu, ashartu, sharti, almani'u, kiziwizi, mawani'u sala, vizuizi vya sala, mawani'u alwudu'i, vizuizi vya udhu, mawani'u hakadha. Almani'u, viziwizi. As-sahih, usahihi wa kitu. Tunasema ndoa ambayo iko na walii, iko na mashahidi, iko na mahari, iko na yale masala al-ijabu wal-qabul, tunasema hii hadha nikahun sahih, hii ndoa iko sahih. Sawa, hii ndoa ipo sahih. Ndoa ambayo haina walii, haina mashahidi, hii ndoa tunasema kwamba ni, au mfano tu mtu anamuoa dada yake wa tumbo moja pasina kujuana, baadaye wakajuana kwamba ni kaka na dada, tunasema hii ndoa inakuwa batil. Kwa hapo tunaongeza neno albatil, ndoa inakuwa batil. Sawa. Hii ndoa watu wamefunga ndoa, alafu tukakuja kukutana kwamba yule wali hafai kuwa wali, hii ndoa tunasema kwamba ni fasid, imeharibika, inabidi itengenezwe ili iwe sahihi. Sawa. Kwa hiyo pako asababu wa shartu wal mani. Almani tumesema ni kiziwizi. Mfano mwanamume anataka kuoa, labda mathalan wewe unataka kuolewa, inabidi tutizame huu mwenye anataka kukuoa, hakuna kiziwizi chochote kati yenu, bi maana sio ndugu yako ule wa damu, sio kaka yako. Ikiwa ni kaka yako, basi ishakuwa ni kiziwizi, ndoa haitokubaliwa. Sawa. Asababu wa shartu wal mani'u was-sahihu wal fasid wal batil, hizo ndio zinaitwa ahkamu alwad'iyya. Naam, nimeongeza moja hapa, pamoja moja zinakuwa sita. Albatil, albatil ndio tumeongeza. Asababu, ashartu, almani'u, alsahihu, alfasid, albatil. Fasid ni kuharibika. Sawa. Albatil ni kitu kuvunjika moja kwa moja, yani hakipo, hakikubaliwi kabisa ala alitlaq, kinakuwa batil, yani kimekufa moja kwa moja. Sawa. Alafu ahkamu taklifia ambazo ndizo hizi shekhe anakwenda kuzizungumzia, bi maana ni zile hukumu ambazo zimo neno la ulazima kiasi fulani katika matamshi yanavyotoka. Shekhe ametuambia kwamba vile al-ahkamu al-khamsa, kawaida hapa bi maana al-ahkamu ataklifiyatu khamsa, hukumu za taklifu zipo tano, ndio anaanza kuzitaja. Pako alwajibu ya kwanza, ahkamu taklifia alwajibu. Sawa. Alwajibu, shekhe akasema hapa, shekhe ameenda natuletea taarifu katika upande wa kihukmu, na sisi tunakwenda hivyo hivyo kwa sababu tuko kwenye fiqhu, tunakwenda na muda. Ama tungekuwa katika masala ya usulu fiqhu ndo tungeingia undani zaidi. Alwajibu, shekhe akasema wa huwa ma uthiba fa'iluhu, ni kile ambacho humpatisha thawabu mwenye kukitenda. Sawa. Wa uqiba tarikuhu, na humpatisha adhabu yule mwenye kukiacha. Hapa pana vitu fulani fulani ambavyo vinaweza vikaingia mo ndani.
Mtu anaweza akaacha wajibu, lakini sio lazima aadhibiwe, ila anastahiki kuadhibiwa, kwa sababu mtu mwenye kuacha wajibu na anakiri kwamba ni wajibu anakuwa yuko katika kabairu dhunub, bimaana huyo anakuwa yuko tahta almashia, chini ya utashi wake Allah. Allah akitaka atamwadhibu, akitaka hatomwadhibu. Ndio maana baadhi ya wanazuoni wakasema kwamba hapa inastahiki mtu kusema wayastahiqu aliqab tarikuhu, anastahiki kuadhibiwa mwenye kuacha hiyo wajibu. Na kadhalika inafahamika kwamba hapa mwenye kuacha hiyo wajibu ataadhibiwa ni yule ambaye ameiacha wajibu ma'al qudrati alayhi, na yuko na uwezo wa kuitekeleza hiyo wajibu. Mfano mtoto anaacha kusali sala ya alasiri mathalan, haendi kusali na ika zake tu ametulia bila udhuru aina yoyote, ameviacha tu. Huyu mtu anastahili kuadhibiwa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio inaitwa alwajib. Bimaana penye utasikia ndani ya darasa letu tunasema hii ni wajibu, bimaana ni kitu ambacho ni lazima mtu kukitenda, na akikiacha yatham, anapata dhambi. Sawa. Wal haram, haramu ndio hukumu ya pili katika ahkamu taklifia. Sheikh akasema diddahu, ni kinyume cha alwajibu. Ikiwa wajibu inampatisha thawabu mwenye kukifanya na inampatisha adhabu mwenye kukiacha, kinyume chake inakuwa inampatisha dhambi mwenye kukitenda, sawa, na unampatisha thawabu mwenye kukiacha. Ndio kwa kinyume. Bimaana hapa huwa ma uthiba tarikuhu, fasi ya fa'ilu inafikana kwa tarikuhu, wa uqiba fa'iluhu, fasi ya tarikuhu inafikana kwa fa'iluhu. Ni ile inampatisha thawabu mwenye kukiacha na inampatisha adhabu mwenye kukitenda. Yule mwenye kukiacha lillah, kuacha dhambi kwa ajili ya Allah, sio kwa ajili nafsi yako imetaka. Ukiacha kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Allah, hapo unaingia katika kupata thawabu.
Niulize kitu cha kwanza.
Naam.
Niulize kitu cha kwanza. Hapo kwenye mwenye kuacha sala. Wanasema mwenye kuacha sala anakuwa ni nani?
Tunasema mtu mwenye kuacha sala, ameacha sala ya alasiri hasali tu. Sala moja ya alasiri. Mwenye kuacha sala moja sawa na ikhtilafu zilizopo si kafiri, lakini anapata dhambi. Ama yule mwenye kuacha sala bil kulliya, moja kwa moja mtu anaacha kusali, hasali kabisa, huyo anatoka kwenye Uislamu. Tutakuja kuiona tukifika kwenye nukta ya sala. Hukumu ya tatu katika al-ahkamu at-taklifia al-makruh, jambo lenye kuchukiza. Sheikh, ndipo tunafika.
Sasa masnun.
Basi kwangu alitanguliza al-makruh kabla ya al-masnun. Ma uthiba tarikuhu, hapo al-masnun ameandika
Ma usiba fa'iluhu wa lam yu'aqab tarikuhu.
sawa. Maana kwenye kitabu changu ameenda kinyume kinyume, lakini japo yote ni maana moja. Acha twende hiyo ya kwako wewe huko. Almasnun, kile kitu ambacho ni cha sunna. Ma uthiba fa'iluhu, ni kile ambacho kinampatisha thawabu mwenye kukitenda. Ukitenda jambo la sunna unapata thawabu. Walam yuaqab tarikuhu, na yule mwenye kuacha sunna haadhibiwi. Lakini ni kuiacha sunna bila kuweka kibei. Ukiacha sunna na kibei juu, hapo unaingia katika adhabu, bali unaweza ukaingia hata kwenye ukafiri. Mfano, siyamu ya siku ya kwanza na Alhamis ni sunna, ukisaumu unapata thawabu, na ukiacha kuisaumu haupati dhambi wala haupati thawabu. Lakini ukiacha kuisaumu kwa kukebei eti hizo ni saumu, hizo ni saumu za watu washaka kuwa na madhambi madhambi sana. Hii neno linampelekea mtu kufikia hadi kwenye ukafiri, waliyadhu billah. Sawa, hiyo ndio masnun. Wal makruhu didda, makruhu inakuwa ni kinyume chake. Sasa bimaana haramu ni kinyume cha wajibu, makruhu ni kinyume cha sunna. Bimaana makruhu ni kile ambacho ma uthiba tarikuhu, mwenye kuacha jambo la makruhu lillah hupata thawabu, walam yuaqab fa'iluhu, na mwenye kufanya jambo la makruhu hapati adhabu, hapati dhambi.
Sawa, inaeleweka?
Ndiyo.
Mfano, kulala baada ya maghrib ni makruh, sawa, sababu inaweza kukupelekea toka chelewa salatu al-isha, ni makruh. Naam,
Sina muda mrefu.
ukania usidia kupitwa na jamaa, kwa wale wenye kusali jamaa, anaweza kalala kajikutana na amka wameshamaliza kusali akawa amepitwa na jamaa. Ndio maana kulala baada al-maghrib ni makruh. Mtu akilala baada al-maghrib si kwamba eti anapata dhambi juu ya milala, hapana, hapati dhambi. Lakini akiacha kulala kwa kuhofia asije kupitwa na jamaa, anapata thawabu kwa acha kwake kulala. Hiyo ndiyo almakruh. Hukumu ya kufuata ni almubah. Sheikh akasema walmubah wa huwa alladhi fi'luhu wa tarkuhu ala haddin sawa'in. Mubah ni kile kitu ambacho kukitenda na kukiacha vipo sawa sawa, vipo kwenye kiwango sawa sawa. Mubah ni kile kitu ambacho kukitenda na kukiacha vipo kwenye kiwango cha usawa. Yaani mubah ukifanya haupati thawabu wala dhambi, ukiacha haupati thawabu wala dhambi. Ndio maana maisha ya mwanadamu yote yanazungurukia kwenye hizi hukumu sharia. Hakuna kitu chenye mwanadamu atafanyaga kikose kuingia kwenye ahkamu sharia. Kila kitu, kila kitu. Naam, mifano ya mubah ni mingi sana. Tuje tu kwanza kwenye maisha, tuje tu kwanza kwenye maisha ya mwanadamu. Sawa? Unaona kisi mimi nipo hivi, unaona kisi nimeweka hivi mguu, sawa? Haya, nikiufanya hivi jinsi nimeupindisha, napata thawabu, napata dhambi? Kwa hiyo ni mubah. Nikiurudisha hapa penye mguu umekuwa, napata thawabu wala dhambi hamna. Kwa hiyo ni mubah. Ndio kama maisha ya mwanadamu yote yanazunguruka katika ahkamu sharia. Kila chenye mwanadamu atafanya kimo katika ahkamu sharia, kina hukumu yake. Sawa? Mubah imeeleweka? Haya, hiya almasnun, kwenye majina mengine wanayaita almandub au almustahab, yote ni majina ya masnun. As-sunnatu au unaweza ukasema mandub au ukasema mustahab. Sawa? Neno sunna au neno almasnun, majina yengine yanatumikaga hata kwenye vitabu, wanasemaga mandub. Unaweza ukasikia hichi kitu ni sunna au hichi kitu ni mustahabu au hichi kitu ni mandub, vyote viko na maana moja. Tunaendelea. Sheikh anasema wayajibu ala almukallafi, na ni wajibu, ni lazima kwa mtu ambaye kisha kuwa mukallaf. Mtu kusema we mukallaf, maana ni mtu ambaye kalamu yake imeshaanza kufanya kazi, ni mtu ambaye anapaswa kuwekwa na sharti mbili. Kwanza awe albaligh, ni mtu ambaye kisha baligh. Alafu jambo la pili alaqil, ni mtu mwenye akili. Mtu akiwa na hizo sharti mbili, huyo tunasema kwamba ni mukallaf. Sawa.
Kwa hiyo yule ambaye amekwisha kuwa mukallaf, ameshakuwa baligh, tena ni mwenye akili, ni wajibu kwake an yataallama minhu kulla ma yahtaju ilayhi fi ibadatihi wa muamalatihi wa ghairiha. Ni lazima kwake kusoma kila kinachomhitajia au kila anachokihitajia kunako masala ya ibada yake, kunako masala ya ibada yake na muamala yake, kuamiliana na watu, mambo ya kibiashara, sawa, vitu kama hivyo, wa ghairiha, na vinginevyo. Sawa. Kwa hiyo mtu ukitaka kufanya kitu fulani lazima kwanza ukisome upate kukijua, kama vile ujue hukumu yake. Labda unataka kuanza biashara, isome biashara, uijue riba, ujue hichi kitu kinafaa, hichi kitu hakifai, ili usije kuangamia. Sawa.
Yaani ina maana mtu akifanya kitu kabla ya kusoma, akikosea hana hoja.
Aje utaenda kufanya kitu bila hujakisoma, na Allah ameshatuambia fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, kama hamjui ulizeni wasomi wapate kukupambanulieni mambo yenu.
Kama kwenye ibada,
Sasa mtu unashindwa kuuliza wasomi, unafanya tu ujuaji, na wasomi wamejaa hiyo sehemu, unapata dhambi.
kwenye ibada hiyo tu kidogo afadhali. Kwenye muamala sasa.
Taban, mtu unaingia kufanya biashara, unaenda kufanya mambo ya riba yako huko, umeshindwa kuuliza wasomi riba inakuaga aje, ili wakubainishie ukifanya hivi ukifanya hivi itakuwa riba. Uingie kufanya biashara umeshajua ahkamu za biashara.
Kumbe kuna hoja.
Vizuri sana. Anasema Sheikh, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin, muttafaqun alayhi. Yule ambaye Allah anamtakia kheri umpatia ufahamu wa dini yake. Sawa? Bimaana mtu kuisoma dini ni kheri ambayo unakuwa umetakiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni hadithi ambayo inatuonesha ubora wa elimu ya kisheria na watu wenye elimu, ubora wa watu wenye elimu, maulama, mashekhe, nahitaji wafanye nini? Waheshimike ipasavyo. Na kwenye hii hadithi tunafaidika kwamba vile yule ambaye hakupewa elimu ya dini, basi mtu anakuwa amekosa kheri. Kukosa kuijua dini yako unakuwa umekosa kheri. Allah tujalie tuwe na elimu ya dini. Ndio maana wanazuoni wanapendaga kusema kwamba alfaqihu huwa alalim alamil. Faqihi ni yule ambaye yuko na elimu pia yuko na matendo ya ile elimu yake. Kisha akatuambia muttafaqun alayhi, bi maana hadithi wamekubaliana kwayo wanazuoni wa hadithi. Naam, tunaishia hapo, ndio mwisho wa darasa letu. Allah akituafikisha tutakuja kuendelea katika darasa la kufuatia. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.